Mambo mengi umeyamaliza, ila tu kuna kitu kimoja.
Ndiyo. Niambie.
Kuna vijana tunaosomesha, alafu baada ya hatua, akifikia hatua wamepasi na vyeti wanavyo, kazi hawana. Tunaomba tusaidie kwa hilo kwa kweli.
Safi.
Basi mimi nimemaliza.
Pigieni makofi mengi sana ndugu yetu. Alafu usiegemee bendera, unaegemea nchi hiyo itaanguka. Ameuliza swali zuri na la msingi sana. Anasema tunapambana kama wanamufindi. Tunafanya jitihada ya kusomesha watoto. Tunasomesha watoto, wanafanya vizuri kwenye masomo, wanapata vyeti. Lakini wakirudi hapa kijijini, changamoto, hawapati kazi. Sasa jibu lake ni nini? Nyinyi mna faida tofauti na maeneo mengine. Sisi tukifanikiwa kusimamia vizuri na kikamilifu ajenda ya uwekezaji wa viwanda hapa, vijana wote wataajiriwa katika viwanda vya Mufindi. Lakini hiyo kama haitoshi, vijana wa Mufindi wanajua kulima miti, wanajua kulima mazao ya biashara, wanajua kulima mazao ya chakula. Wanachokihitaji ni kupata mitaji ili waweze kutumia elimu yao kufanya hiyo kazi kubwa. Na halmashauri ina fedha hizo. Ni lazima mkurugenzi na madiwani muhakikishe hizo fedha zinashuka kwa vijana ambao wanayo elimu, wanao ujuzi, lakini wanakosa mitaji ya kufanya hiyo kazi. Lakini jambo la tatu ni kudhibiti huu uhuni unaofanywa na wageni katika uwekezaji. Kazi ambazo zinatakiwa kufanywa na vijana wetu hazitakiwi kufanywa na wageni. Kwa mfano, kama vijana wetu waliosoma wataweza kuisimamia vizuri biashara ya uvunaji wa mazao, hakuna sababu ya Mchina kuingia mashambani. Hawa hawa vijana wetu ndio wanatakiwa waingie huko mashambani, wasimamie hizo kazi, wapate hiyo mitaji, wafanye maisha yao. Kwa kwenye hili naomba nikutoe mashaka kwamba bado ni jukumu la serikali kuendelea kutengeneza mazingira bora ya kila shughuli ambayo inaweza kutengeneza ajira ya mtu kujiajiri ama kuajiriwa iweze kuzaa matunda. Na jukumu hilo ninalifanya mimi mkuu wenu wa mkoa, analifanya mkuu wenu wa wilaya, ninafanya halmashauri zenu na taasisi zote za serikali zilizoko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza mazingira bora ya wananchi kujiajiri kupitia sekta zilizopo, lakini pia taasisi zilizopo za uzalishaji mali zinaweza kuwaajiri hawa vijana walio kwenye maeneo yenu. Lakini naendelea kusisitiza, tukiendelea kuwachekea wageni kuingilia kazi zinazotakiwa kufanywa na wazawa, hakuna kijana ataajirika kwenye eneo letu. Kwa kwenye hilo lazima sisi serikali pamoja na nyinyi wananchi tukaze. Tumeelewana vizuri eh? Tukaze ili vijana wetu hawa ambao wamehitimu vizuri waendelee. Na tuna kazi moja kubwa ambayo Mheshimiwa Mkurugenzi lazima tuijue. Tumekuwa tunatoa mitaji, na juzi niliwaambia mitaji ya bodaboda, bajaji, bodaboda, bajaji. Lakini hawa watu wa bajaji na bodaboda wanatamani kufanya biashara zingine pia. Kwani kuna ubaya gani tukiwa na vijana hapa wana kiwanda cha kuchakata pareto, kiwanda kidogo? Sasa hivi tuna kiwanda kikubwa cha pareto kule. Lakini si vibaya tukiwa na kiwanda kidogo kinachomilikiwa na vijana cha kuchakata pareto. Tuna parachichi hapa. Ni namna gani tutakuwa na viwanda vidogo vya kuongeza thamani ya mazao yanayopatikana hapa? Inawezekana, ni kubadilisha mindset tu. Badala ya kukopesha bodaboda na bajaji, tuanze kukopesha mashine za uzalishaji za viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tutajikuta vijana wetu wote hapa, hao wanamiliki kiwanda cha kuchakata alizeti, hao wana kiwanda cha kuchakata pareto, hao wana kiwanda, na wote watajiajiri na kutengeneza mapato kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ni jambo la kubadilisha mtazamo wa mambo na kuunga na vijana. Nataka niwaibieni siri, vijana tulionao wana uwezo mkubwa. Hapo Iringa hapo mjini tuna vijana wamemaliza chuo kikuu wanatoka Mufindi hapo wengi sana, ambao kumbe wakipewa wazo wakawezeshwa wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Lakini kwa sababu wazo halijapatikana unakuta wengine wanaendesha bodaboda, si ndio? RPC tuna vijana pale Iringa unaendeshwa bodaboda na mtu ana degree Iringa mjini pale. Akipanda siku moja mzungu mmoja alikuwa ananihadisia mtalii, anasema that guy has a good English, anamsifia mwendesha bodaboda, kumbe bodaboda ana degree hizi. Kwa hiyo mzungu alipopanda tu kwenye bodaboda, bodaboda akaanza kumpiga swaga hapo hapo, hi, how are you? You good? Nini? Wakapiga kizungu mpaka wanafika pale. Akajua huyu bodaboda profesa, mbona kizungu hiki matata sana. Kwa hiyo vijana wetu wanao uwezo, vijana wetu wanazo sifa. Jukumu letu sisi serikali na jamii ni kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwaajiri vijana wetu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tumuongezee makofi mengi sana ndugu yetu kwa swali zuri sana ambalo ameliuliza, la msingi sana. Tuna kazi ya kufanya na hakuna mwingine atafanya isipokuwa sisi. Tuifanye.